Kumbukumbu na Kutoka, Mwanzo 1 iko wazi, mpendwa na kukumbusha, mwamini Mungu wa kweli.
Tatizo liliingia anguko la mwanadamu, huu msingi wa nne kweli tunaoamini. Dhambi ndiyo chanzo chake, ilitokea Edeni, anguko la mwanadamu, msaada twautaka.
Tunaofuata, twende. Hii ni misingi ya imani jamani, kwa njia ya shairi.
Mungu wa Bwana Yesu watatusikia, yeye ndiye muumbaji. Yohana ametamka kutimiza uumbaji, yeye ndiye muhusika. Bwana Yesu ndiye Mungu,
Ukweli
ninakujuza.
Msingi wa tano, twende.
Wokovu wa mwanadamu ndiyo msingi wa tano, suluhisho la tatizo, ahadi ya ukombozi. Kifungoni utatoka ukikubali mwamini Yesu ndiye Mwokozi. Ukweli ninakujuza.
Sita, twende msingi wa sita.
Maagizo ya kanisa msingi wa sita, ubatizo na utaja maji mengi yahusika, injili kuipeleka aliagiza Mwokozi, machache nimeyataja yale aliyoagiza.
Msingi wa saba.
Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, huu msingi wa saba Yoeli alitabiri kwa watoto na wakubwa, kwa wote hawabagui. Yeye akikubatiza nguvu utazipokea.
Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, lugha mpya utainena, yeye akikushukia, ujasiri utaupata, Injili kushuhudia, huu msingi wa nane nusu nimeifikia.
Wa tisa sasa ninakutajia, Ebrania amesema sura ya 12 ni 24 mstari ukausome, soma na 13 mstari 12. Kanisa ninalitaja ni mwili wake Kristo, maskani yake Mungu, sifa nalimiminia. Nimeshafika 10, idadi kukutajia, mimi na wewe kanisa, maandiko yamenena. Uponyaji wake Mungu ni haki kwetu wanaye, neno lake hutuponya, ni muhimu kufahamu. Yeye ndiye mponyaji, hata sasa anaponya. Huu wa 12, uponyaji wake Mungu.
Hapa chini siyo kwetu, mbinguni twaelekea. Hii kwetu ni hakika, tumaini la baraka. Huko kwetu utafika, Yesu tukimwamini, wafu watafufuliwa, sote tutanyakuliwa.
Wa 15, watakatifu wa Yesu mbinguni kwetu milele, waovu bila huruma watatupwa jehanamu, humo wataomboleza, sisi tukishangilia.
Naenda kuwatajia vitabu vya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu vya Biblia viko 66. Agano la Kale ina vitabu 39. Agano Jipya vina vitabu 27. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kuwaletea vitabu vya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zakaria, Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naenda kuwaletea vitabu vya Agano Jipya. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Kwa jina naitwa Margaret Linda, naenda kuwaletea vitabu vya Biblia. Vitabu vya Biblia viko 66. Vitabu vya Agano la Kale viko 39. Vitabu vya Agano Jipya viko 27.
Jackson Maja na vesi Hagai 2 mstari wa 8 inasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Tito 2 mstari wa 11 inasema, kwa maana neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa. Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joseph Mapita. Nawaletea verse John 1:1 6. In the beginning, the Word, and the Word was from God, and the Word was God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elia David Kasiano na verse Mwanzo 1:1, hapo Mungu aliumba mbingu na nchi. Naitwa Rebeka Kibona na verse Mithali sura 23 mstari wa 14 inasema, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Naitwa Rebeka Kibona na verse Mithali 10:1 inasema, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake. Majina naitwa Samaria na verse Mithali 23:13 inasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo atakufa.
Makofi na vigelegele wazazi jamani.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, basi mtoto akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Amen.
Tito 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iliyowaokoa wanadamu wote imefunuliwa.
Amina, tuongeze makofi wakati wana
He restores my soul. He gives me righteousness for his name's sake. Even so, I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare the table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with oil, with my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
Praise God. Praise God again. My name is Abednego Mark. I have a verse. Psalms 150 verse 1 to 6. It says, Praise the Lord, praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty events. Praise him for his mighty deeds. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with trumpet sounds. Praise him with lutes and harp. Praise him with clashing cymbals. Praise him with strings and pipes.
Praise him with clashing cymbals. Praise him with loud clashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Priska Severin na verse Mathayo sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9 inasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akiwafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.
Jamani, mbona mnafungua huko mnaangalia kama wanafanya sahihi?
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Nehemia Morris na mistari ya moyo. Mistari Zaburi sura ya 51 mstari wa 1 hadi wa 13. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Mstari wa 2, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Mstari wa 3, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Mstari wa 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenako na kuwa safi utoapo hukumu. Mstari wa 5, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe unijulishe hekima kwa siri. Mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Mstari wa 8, unifanye kusikia shangwe na furaha, mifupa uliyoiponda ifurahi. Mstari wa 9, usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. Mstari wa 10, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mstari wa 11, usinitenge na uso wako, wala roho yako, Ee Mtakatifu, usiniondolee. Mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mstari wa 13, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Asanteni kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jeremia Pascal, naenda kusoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mstari wa kwanza inasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Mstari wa pili, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mstari wa tatu, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliazimishe jina lake pamoja. Mstari wa nne, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniokoa na hofu zangu zote. Mstari wa tano, wakamwelekea macho wakatiwa na wala nyuso zao hazitaona haya. Mstari wa sita, maskini huyo aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Mstari wa saba, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka na kuwaokoa. Mstari wa nane, onjeni ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mstari wa tisa, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao Bwana hawahitaji kitu.
Amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Joeli, nina verse Zaburi 20 mstari wa kwanza inasema, Bwana ajibu siku za dhiki, jina la Mungu Yakobo likuinue. Mstari wa pili,
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitafakari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Mstari wa 5, na tukumbuke wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tujitike bendera zetu. Bwana mtimizie mateka yetu yote. Mstari wa 6, sasa najua kuwa Bwana ameokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake kwa matendo yake makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Mstari wa 7, hawa wanataja magari, hawa farasi, bali sisi tunataja jina la Bwana Mungu wetu. Mstari wa 8, hawa wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Mstari wa 9, Bwana amwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Joel na verse Zaburi sura ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 9 inasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigeni Mungu kwa kelele za shangwe. Mstari wa pili, kwa kuwa Bwana ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Mstari wa pili, kwa kuwa Bwana ndiye aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Mstari wa 3, atawatisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Mstari wa 4, atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mstari wa 5, Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mstari wa 6, mwimbieni Mungu naam mwimbeni, mwimbieni mfalme wetu naam mwimbeni. Mstari wa 7, maana Mungu ndiye mfalme mkuu wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mstari wa 8, Mungu amiliki mataifa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Mstari wa 9, wakuu watatu wamekusanyika, wewe watu wa Mungu wa Ibrahimu, maana ngao za dunia zina Mungu ametukuka sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Felicia na verse Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 23 nasema, Mungu akanena maneno yote haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, kilicho chini duniani, kilicho majini chini ya dunia. Usikisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako wala kitu chochote kilicho ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu, nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya sita. Kwa hiyo siku ya sita imebarikiwa, imetakaswa. Maana siku ya saba imebarikiwa, imetakaswa. Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani nyumba ya mke wake, wala mjakazi wake, wala mtumwa wake, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako. Watu wakaona umeme na ngurumo na baragumu ikitoa sauti. Watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Watu wakamwambia Musa, sema nasi wewe nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia, msiogope, maana Bwana amekuja hivi kuwajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili msije mkatenda dhambi.
Tuwapigie makofi.
Tegini kwa furaha, ni sisi hapa CWI, chipukizi wa Injili, tumerudi tena kwa ngonjera. Tega sikio ndi. Haleluya, haleluya, mbele yenu twasimama Kuwaeleza sikia, kila mmoja sikiliza, tega sikio ndi. Wazazi tuwaelezeni, kanisa zima sikieni, kuhusu maonezi si mengine ila kwa sisi watoto. Unyanyasaji unatendeka, ukatili unaonekana, mabaya twatendewa ya kutuumiza sisi watoto. Mara utasikia
Neema,
Abe mama,
usiende kanisani, kaa na wadogo zako na uoshe hivyo vyombo. Ukimaliza injika maharage na usisahau kumpa mtoto uji.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini.
Mwalimu wa CWI alisema tusikose kwenda tena, akasema nimezidi utoro.
Wewe na huyo mwalimu wako msinisumbue. Utaenda Jumamosi ijayo.
Sawa mama, mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaongezee makofi.